And gentlemen, miongoni mwa wasanii ambao wana ubunifu wa hali ya juu ni Sparrow Ontondi. Msanii huyu amekuja ama ametunga wimbo fulani ambao utaenda kwa YouTube yake utaupata, unaitwa Oche Onduta AMARABA. Ni wimbo ambao ukiusikiliza kwa umakini sana utakuliza. Ni historia fulani ambayo Sparrow Ontondi amepitia kwenye mapenzi. Anasema ya kwamba alikuwa na dem fulani ambaye ama ni mwanamke fulani ambaye alikuwa ashaamua ya kwamba wangeanza maisha, lakini baada ya kuanza maisha ikawa anafanya vituko vya hali ya juu, jambo ambalo lilimuudhi Sparrow. Na kipindi hicho Sparrow alikuwa kazini, ndiko akaona kwenye CCTV akaona ya kwamba mke wake nyumbani anafanya mambo ya kiuni, kisha akaamua kwenda moja kwa moja nyumbani na akawakuta wakifanya mambo yao. Kisha baadaye Sparrow tumeona ya kwamba aliacha tu kwa sababu alifika huko, lakini baadaye wakakuja wakaachana na huyu mwanamke akaenda. Kisha baadaye ndiye amemkumbuka kwa sasa, amemwambia kwamba popote alipo arudi akuje kurusha udongo anye arute AMARABA. Hii ni wimbo ambayo ni wimbo fulani ambao unaonyesha hisia fulani kali sana. Hata mimi nimeusikiza huu wimbo umeniliza sana. Naomba ya kwamba uende kwa YouTube yake utaupata. Kwenye ujumbe wake amesema hivyo, wimbo mzima unahusu hivi: The person who once gave me a reason to smile has become the source of my deepest wounds. Every memory feels like a scar. Every heartbeat carries sorrow, and the weight of this heartbreak feels unbearable. When love turns into mess, it can leave someone feeling lost, hopeless, and struggling to find a reason to keep going. Kwa hivyo ni ujumbe fulani ambayo unaliza. Ni kweli ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimesumbua watu sana kwa hii dunia ni maafa. Pata ya kwamba maafa yamesumbua watu wengi sana, ndio maana unapata ya kwamba Sparrow Ontondi ameweka wazi kwa watu ya kwamba si wao pia peke yao wamewahi teseka, kwa sababu kuna miongoni mwa watu wengine kama yeye ambao wameipitia magumu kwenye maisha. Kwa hivyo huu wimbo naomba uende kwa chaneli yake Sparrow Ontondi, na wimbo unaitwa AMARABA Oche Orute kwa Kikisii. Hiyo ni lugha ya Kikisii, lakini kwa Kiswahili inasema ya kwamba ukuje urushe udongo.